Assalamu alaikum guys, I hope mko poa na Mungu anazidi na kuendelea kuwabariki. Na leo nilikuwa nataka tuongeleshane na wale watu wako na shida ya kuumwa na arthritis ama gout na faida zingine nyingi zenye nilishaipeana za mbegu za avocado, lakini leo tunaongelea kuhusu gout. Unaweza ukachukua hiyo ni mbegu ya avocado yenye nilibrush na ile kitu ya carrot, na sahii tutaenda kuisaga. Ukishasaga hivi ikakuwa finyu kabisa, unaweza ukachukua ukachanganya na asali kama uko na asali, na unaweza ukachanganya pia na tangawizi. Sawa, lakini mi hapa sijachanganya na tangawizi, nimechanganya tu zikiwa mbili guys. Uchanganye na asali na umake sure hiyo asali ni pure asali, ile ya mwituni kabisa. Ukichanganya namna hiyo, unachota kijiko moja tu, kijiko moja. Sawa, unachanganya na maji. Utumie kwa siku 3 kama uko na shida ya arthritis. Alafu uchukue moringa. Hii unatumia kwa siku 3 na uchukue moringa utumie kwa siku 21. Alafu uangalie mifupa yako na arthritis yako itakuwaje. Sawa, umenielewa? Hii ukichanganya hivi utatumia kijiko moja kwa glass na unaweza ukatumia asubuhi ukiwa empty stomach. Itakupatia faida nyingi sana mpaka uvimbe. Hii maembe nini, mbegu ya avocado inatoa uvimbe mahali. Faida ni nyingi sana. Ukirudi chini kwa zile faida nilipeana za avocado. Kwa hivyo leo tunaongelea arthritis na uvimbe aina yoyote. Hii mbegu ya avocado ni nzuri sana. Inakukinga na magonjwa ya kansa. Na ni nzuri kwa control sukari level yako, pressure, nzuri kwa hormones. Na matawi ya chai unaweza ukapika pia chai ama matawi ya avocado ukachemsha na ukatumia kwa siku 21. Bado tu ukiwa na shida ya gout ama shida ya kutoa mawe kwa figo na kukunywa tu kwa kujikinga na magonjwa. Hizi vitu tunakunywanga tujikinge. Sawa? So utakunywa ukiwa empty stomach namna hiyo na itakusaidia mifupa yako. Nakwambia kitu yenye ninajua na imeponesha watu wengi sana. Na moringa uchukue. Mnajua moringa, mnaangalianga video zangu za moringa. Kama wewe ni mgeni unaweza enda chini tu utaona video zangu za moringa. Unakoroga moringa ile kijiko ndogo siku 21 na utapona kama uko na shida ya arthritis. Na hii mbegu ya avocado wakati unaikunywa hivi ni nzuri mpaka kwa watu wenye wako na shida ya fibroid ama uvimbe wa aina yoyote wenye uko tu kwa mwili yako utaenda kupungua. Sawa. Na hii mbegu ya avocado venye tu mnaona nimeichanganya hivyo, niliwafundisha siku ingine, unaweza ukaichanganya na mafuta ya olive oil, mafuta ya nazi kama uko na ya nazi, na kama uko na mafuta ya mustard oil. Ukichanganya na hiyo mbegu ya avocado, unaweza ukapaka kwa magoti kama unaumwa na magoti, na pia hii yenye tumechanganya na asali bado unaweza ukajimasaji nayo kwa magoti. Mahali popote kwa joint unasikia uvimbe, uko na uvimbe, umeathirika na arthritis, unaweza ukatumia na ikakusaidia sana. Sawa, una massage hivyo every day. Lakini kukunywa tumesema unakunywa mara 3 kwa wiki, mara moja kwa siku, inasaidia sana. Sawa, hiyo kijiko moja mara tatu, mara moja kwa siku imekutosha. Usitumie mara 3 kwa sababu ni dawa strong na itakuponya. Kuwa na imani.